Kuja wasithurike. Waliotii ambao ni Noa na watoto wake, gharika ilipokuja walikuwa salama, hawakuangamia. Walielea juu ya maji ndani ya safina na wakafurahia matunda ya utii na unyenyekevu wao. Waliogairi walizama kwenye maji wakaangamia kwa ukaidi wao. Ili linatufundisha wakati tunapokuwa magaidi na kukosa kupokea neno la Mungu, ipo siku gharika litakapotokea. Pengine sio gharika la maji, bali janga la kimaisha, matukio ya ajabu yatakayotokea, na iwapo tutang'ang'ania kwenye dhambi zetu, katika hali yetu isiyo ya kumpendeza Mungu, tutaadhibiwa. Hivyo basi, Mungu anatuita ili tuwe na utii na kushika neno lake, tuingie kwenye safina, na safina hii tunayoingia ni maisha ya wokovu, ni maisha yetu ndani ya Kristo, ndiye safina ya kutusafirisha kwenye gharika ya majanga mbalimbali, matukio mbalimbali tunayokumbana nayo kimaisha. Na ndiyo maana japo Mungu aliangamiza ulimwengu kwa gharika kuu kupitia maji, Mungu ametaka kumwokoa mwanadamu pale Yesu alipobatiziwa mtoni Yordani, na sisi tunaobatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Yale maji yaliyowaangamiza yamekuwa ndiyo maji tunayookolewa nayo iwapo tunasadiki. Na leo hii tumewapokea wakatekumeni saba ambao wameona umuhimu wa maisha ya wokovu, wajue kwamba Kristo anawahitaji, Kristo anawaita mkaishi maisha mapya, maisha ya neema. Kipindi cha Kwaresma tukazingatie toba, toba ya kujutia dhambi zetu, moyo wa kumrudia Mungu kama anavyotuambia katika Injili, wakati umetimia, tubuni na kuamini Injili. Toba ni kuhuzunika, ni kuomboleza, ni kulilia hali yetu dhaifu ili kupokea nguvu ya kuishi usafi wa moyo, ya kuishi utakatifu na kuishi maisha ya neema. Tunaalikwa kupokea Injili, habari njema. Nayo habari njema ni gani? Habari njema ni kwamba Kristo alikuja kwetu na akatufia sisi. Amekuja akatupatanishe sisi na Mungu Baba. Ndiye amekuja akatuweke huru, kwa maana mara nyingi tumenasika, tumefungwa kwa ubinafsi wetu, kwa hali yetu, kwa dhambi zetu. Mungu anataka kutuweka huru. Mungu anataka tuwe huru ili tuwe watu wenye kushukuru katika kusali, katika kuabudu na katika kusujudu. Ndio maana kila muumini tunaitwa kumrudia Mungu pasipo kurudi nyuma. Imani yetu, maisha yetu tumezawadiwa na Mungu mwenyewe ili tukamtumikie Mungu hapa duniani. Tuna siku 40. Kama vile wana wa Israeli walihangaika huko nyikani siku miaka 40 wakitembea mpaka kufika nchi ya ahadi, nasi tunafunga siku 40 katika mfungo wetu Kama tulivyoanza na kushambikia siku ya Jumatano ya Majivu, tulipoanza mbio hii ya siku ya Jumatano ya Majivu na kuanza kipindi cha Kwaresma, tukaitakase saumu hii. Maana ya kutakasa saumu hii ni nini? Maisha ya mfungo wako usiuchafue. Itakase saumu hii kwa kushika amri za Mungu, kwa kutotenda mbaya kwa mwenzako. Uwe mtu mwenye kusali mara nyingi, uwe karibu na Mungu kuliko kipindi kingine chochote. Pili, kipindi cha Kwaresma ujinyime matukio na mambo yote ambayo yanaweza kukukwamisha kiimani. Uwe mtu mwenye kuonyesha ukarimu, uwe mtu mwenye kuonyesha upendo, uwe mtu mwenye huruma, uwe mtu mwenye kuwajali wengine, hasa wahitaji na maskini, kwa kuonyesha moyo wa mapendo, moyo wa huruma, na zaidi moyo wa kuwasamehe waliokukosea. Hapo ndipo mfungo wako utakuwa na maana. Pale ninapokosa kuonyesha hali ya kujibidiisha kuwasamehe wengine, mfungo wangu wa Kwaresma hauna maana, ni maingizo. Tunahitaji kufunga ili kuonyesha kubadilika na kuanza maisha mapya ya wokovu, kuacha maisha ya kulalamika, maisha ya kulaumiana, maisha ya kuzembea. Kama nilikuwa siendi jumuiani, ndiyo mwaliko wa kuanza maisha mapya. Nikang'ae kuhudhuria jumuiya na sio kuongea ongea au umbea umbea jumuiani, bali kushiriki kwenye maombi na matukio yaliyonipeleka. Tukasali vizuri na kuombeana. Jambo la msingi sana kipindi cha Kwaresma ni kuombeana. Ukamwombee na mwenzako, sio kulalamika, sio kumzungumzia mwenzako, bali ni wewe mwenyewe kumwombea, bali ni wewe mwenyewe kubariki nyumba yako, kubariki watoto wako, kubariki jamaa zako. Ndio kipindi hiki Mungu ametupa kipindi hiki, kama nilivyowaambia, sio kipindi cha mateso kama tunavyofikiria, sio kipindi cha kuomboleza, bali ni kipindi cha neema. Neema kiasi kwamba unamtafuta Mungu na kuacha dhambi. Ndiyo, nitasikitika kwa dhambi zangu, lakini nasikitika kwa uzembe na udhaifu wangu na uvivu wangu, ili kuacha mazoea mabaya na kwenda kupokea neema ya Mungu itakayonifusha na kuiona Pasaka ya milele, Pasaka ya kufuka katika maisha ya dhambi na umauti, ili kuishi katika uhai wa milele. Mungu anatutakia sisi sote amani. Mungu anatutakia sisi sote furaha. Mungu anatutakia sisi sote ushindi. Mungu anatutakia sisi sote utakatifu. Iweni na moyo safi ili Kristo akapate mahali katika nafsi zetu. Unapoenda nyumbani, muone mwenzako kama zawadi, muone mwenzako kama malaika. Kama ndoa yetu ilikuwa na furugu, ilikuwa na migorogoro, huu ndio wakati wa kuchukua hatua ya kina bila kuchelewa. Haujui kesho yako itakuwa namna gani. Haujui utaondoka lini duniani. Leo tupo, kesho tunaondoka. Tunafukiwa mchanga mwingi, tunalala kwenye majeneza. Kwa nini ukae na chuki?
Kwa nini ukae ukigombana na mwenzako? Kwa nini ukae ukiwadhulumu wengine? Hatuna cha kwetu duniani, tumepewa na Mungu ili tukavitumie hivi kwa ajili ya ukuu na utukufu wa jina lake. Kuna wengi wasiotoa zaka. Jitafakari kwa mara nyingine, isije ikawa ni kikwazo chako cha kukosa kufika mbinguni. Hata kwenye ujenzi wa choo kwa ajili ya matumizi ya watu na taifa la Mungu. Kumbuka jinsi mtendeavyo baadhi ya hawa wadogo zangu, humenitendea mimi. Mungu amekupa mtihani. Mungu amekupa mtihani. Wangapi watakaofaulu kwenye mtihani huu kushiriki katika kuijenga Mikongeni mpya, kujenga kanisa la Mikongeni, kujenga choo kwa ajili ya matumizi ya watu wa Mungu? Chochote utakachokitoa, kiwe kikubwa, kiwe kidogo, iwapo ni kwa uaminifu na kwa upendo, umejiwekea hazina. Ila ole wao wenye kulalamika, wale wenye kupinga, wale wenye kuongelea kutotaka maendeleo, wanamkana Kristo kwa kujua au kwa kutojua. Kwaresma hii inatuita kuamka sasa. Kwaresma hii inataka kila mmoja atoe ahadi, ahadi ambayo sio ya kupangiwa, ahadi ambayo sio ya kusukumiwa, ahadi ambayo utaiweka ili ukauone mwisho wa mwaka huu. Weka hazina yako sasa. Sikwambii uweke kiasi gani. Ni jambo la kila mtu binafsi kujipimia kipindi cha Kwaresma, siku hizi 40. Maana ya siku 40 ni muda wa kutosha uliokamilika. Utamfanyia Mungu nini kwa ajili ya kutenda na kushiriki matendo ya huruma? Mojawapo ni hayo, kujenga kanisa la Mikongeni. Kila mtu ajipime mwenyewe, nitamfanyia Mungu nini kipindi cha Kwaresma katika kujinyima kwangu, kujikatalia kwangu, hichi nilichojinyima ninaweka hazina gani? Ni swala ya Roho Mtakatifu anasemezana nasi. Na jambo la pili ni mazoea. Mambo gani ninayozoea mimi kutenda yasiyofaa? Pengine nimenasika na anasa. Ni muda wa kuacha dhambi za uzinifu, ni muda wa kuacha dhambi za tamaa mbaya, au mambo yote machafu yatakayonifanya mimi nisione uso wa Mungu. Siku ya Bwana itakuja na hukumu yake ipo mbele yetu. Muda huo nitaweza kuangalia uso wa Bwana au nitaanguka katika moto wa mateso mbali na Mungu na kutomwona Mungu milele. Tuangalie maisha yetu, tusije tukahuzunika na kufa kwa dhambi zetu. Muda ni sasa. Ndio maana Yesu ametuambia ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Tuamini neno la Mungu. Wale ambao bado hawajashiriki sakramenti ya kitubio, mapadi wapo tayari kila wakati. Usikae zaidi ya mwezi mmoja. Kuna watu wanakaa, kama unakaa zaidi ya mwezi mmoja bila kuungama, ujue kwamba uko nje ya safina. Uko nje ya safina, gharika kuu linakuja. Utaita Noa, Noa, tufungulie safina. Lakini mlango ukifungwa umefungwa. Ukishafunga macho, tunasubiri kukumwagia mchanga na utawekwa mkubwa tu hapo ndani utazikwa. Tuache kiburi, tuache majivuno, tuache uzembe, Tuache kulegea legea kwenye sala zetu za kila siku. Tuache mambo ya kuahirisha ahirisha matukio. Wakati ni sasa kubadilika na kumrudia Mungu. Tusimame.